Mstari wake wa 38. Hiyo ndio ilikuwa main text yetu. 30, Acts chapter 10 and verses number 38. Na Biblia inasema ya kwamba jinsi Mungu, okay, hii naona imekuja na tafsiri nyingine. Inasema hivi ya kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huku akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. How God anointed Jesus of Nazareth with the power, and he went everywhere doing good. He healed the sick, and those who were demon possessed were healed, because God was together with him. Baba, nakushukuru kwa uaminifu wako napoenda kuleta hili neno Bwana, likaleta utofauti katika maisha yetu, likatuinue na kutupeleka katika viwango vingine. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Na katika kichwa cha ujumbe wetu ilikuwa ni operating through God's power, utendaji katika uwezo wa nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mchana wa leo nataka niongee hali ya kuoperate tukiwa ndani ya nguvu za Mungu. We need God's power. Kwa hivyo sisi wa Kristo ambao tumeokoka twastahili tutembee tukiwa kuna kiwango kingine, kwa sababu tunapookoka tunampokea Kristo ndani ya maisha yetu, na tunapompokea Kristo ndani ya maisha yetu ni ya kwamba tunazaliwa upya tena katika roho, na kuanzia hapo haubaki kuwa mtu wa kawaida, maana yote anayebeba za nguvu za Mungu haubaki kuwa mtu wa kawaida. So tunapookoka ni vizuri sana utamani kuendelea ukijazwa nguvu za Mungu. Usitosheke tu na siku ile uliopewa wokovu, maana wokovu ndiyo inatupatia cheti ya kuitwa Mkristo. Mkristo sio yule amepewa jina la kizungu. Hiyo si vizuri tuelewane. Kwa hivyo Ukristo haupatikani kwa kupewa jina la kizungu. Hata mimi ile jina nilipewa nikaitwa Charles, hiyo sio imenihitimisha kwamba mimi ni Mkristo. Mkristo ni yule ambaye amempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yake, na hapo ndipo anapata access. Na nafikiria kwamba siku hiyo nikaongea ya kwamba kile kinatusaidia kupata access, jambo moja ambayo inatupatia access ya kuweza kupokea huo uwezo wa Mungu is from the new birth. New birth ni wakati ambao umeokoka. Wakati umeokoka unaanza kukubalika kuaccess hizo nguvu za Mungu. Maana Biblia inasema katika Yohana 1 na mstari wa 12 ya kwamba tunapompokea Kristo, kwa wale waliompokea Yesu wamepewa uwezo. Those who received Christ, they are given power. Wanapewa uwezo kuwa wana wa Mungu. So anayeitwa mwana wa Mungu, you cannot operate just like a normal person. You operate with a supernatural power. Hallelujah. Kuna nguvu za kiungu unaanza kupokea, na hizo nguvu. So mtu anapookoka anakuwa Mkristo ya kwamba anaendelea sasa na kukua. Na kukua ni kule ya kwamba unaendelea sasa ukitamani kuongezeka kuwa na nguvu. So Biblia inatuambia ya kwamba Yesu Kristo yeye alitiwa nguvu, na alipotiwa nguvu akawa na uwezo wa kutembea kila mahali akitenda mema, na yale mema aliyotenda, aliponya wagonjwa, wale waliokuwa na mapepo walitolewa, wale waliokuwa wagonjwa walipona, wengine walikuwa wamekufa akawafufua, kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa pamoja na yeye. Hakuwa tu mtu wa kawaida. So sisi ni watu wa kutembea tukiwa na nguvu, tuna demonstrate hizo power. Unaombea mgonjwa, mgonjwa anapona. Haleluya. Unaombea kiwete, kiwete anatembea. Unaombea mtu ambaye amepagawa na mapepo, na kwa sababu ndani yako umebeba nguvu, unapomuguza, unapoachilia maneno kutoka katika kinywa chako, hayatoki tu yakiwa maneno ya kawaida, maana kuna nguvu umebeba. Haleluya. So haubaki kuwa mtu wa kawaida, maana kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So huyu ambaye amepokea nguvu, jambo moja tuliona ni ya kwamba you can rule in the midst of your enemies. Unaweza ukatawala katikati ya maadui zako. Wewe ambaye umepokea nguvu, haubaki tu mtu wa kawaida. Kuna kiwango Mungu anakuinua. Uko na uwezo wa kururu au kutamalaki maadui zako, wanakuwa chini ya nyayo zako. Kwa hivyo haubaki tu kuwa mtu hivi hivi, haushambuliwi na kuangushwa hivi hivi. Wewe umebeba nguvu, unakabiliana na nguvu za giza. Nguvu za giza unaziweka chini, unasema ya kwamba huyu mchawi hataendelea na kuishi mahali hapa. Mahali sisi tunaishi, wakati mmoja palikuja mchawi mganga na akawa anakaa next na sisi, na tukasema siku moja na mama ya kwamba mtu huyu hataendelea kufanya mambo yake hapa sisi tukiwa hapa. Bwana asifiwe sana. Na tukaamka usiku saa 8 na tukaomba under the anointing, na tulipoomba nguvu za Mungu zikatembea, na mtu yule hakuweza kukaa. Hata asubuhi alikuwa ameanza kukusanya virago, hangeweza kustahimili kukaa mahali pale, maana tumeharibu anga, tumeachilia moto. Sasa nasikia kwamba ako unstable. So hakuna jambo lingine, ni kukusanya na kuondoka na kwenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mpendo, wacha ujulikane ya kwamba kuna kitu umebeba. Haleluya. Exercise that power. Tamani kupokea ujazo siku baada ya siku. Kuwa mtu wa kutafuta nguvu za Mungu, kuwa mtu wa kutafuta Mungu, kuwa mtu wa kuwa kwenye maombi ili Mungu apate nafasi ya kuwa na wewe. Jinsi unavyozidi kuwa karibu na Mungu, ndivyo hivyo atakuwa na nafasi ya kuwa na nafasi na wewe. Biblia inasema katika kitabu cha James, James chapter what? Chapter 4 and verses number 8. James chapter 4 and verses number 8 inasema ya kwamba mkaribieni Mungu na yeye atawakaribia. Draw near to God and God will draw near to you. Bwana asifiwe sana. So jinsi tunavyoendelea na kumsongea Mungu, inasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwa hivyo ni ya kwamba tunapomkaribia Mungu naye Mungu anatukaribia. So naamini ya kwamba ukaribu wako na Mungu unakusaidia kuwa na nguvu zisizo za kawaida. Na wanafunzi mitume waliweza kutembea, akina Petro anatembea na kutana na kiwete na anamwambia kwamba kwa jina la Yesu Kristo simama na utembee. Bwana asifiwe sana. Na hata kufanya hilo jambo watu wakawa pana wanaulizana maswali na watu wanaleta shida sana. Tunamwona hata Yesu katika Yohana mlango wa 4 mlango wa 9, tunamwona Yesu ameponya yule jamaa alikuwa kipofu, amepaka matope akaweka kwenye macho yake, yule mtu akapona, na watu wanaona hapana, hii sio sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wao wanaona katika macho ya kawaida. So saa zingine ni vizuri unajiamini unapoingia katika kufanya huduma kama ile. Saa ingine watu wanaweza wakapuuza, watu wanaweza wakapinga, watu wanakaa kama hawaamini, lakini kila ninajua ni ya kwamba people can argue with the formula, with the formula. I'm saying this, people can argue with the formula, but they cannot argue with the results. Bwana asifiwe sana. They cannot argue with the results. Ile njia labda inatumika, watu wanaweza wapinge naone ya kwamba haiwezekani, lakini kwenye matukio hiyo hawatapinga, watasema this must be God. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So unaoperate katika njia, unaacha watu vichwa vinakaa kama zinazunguka, hawaamini kile ambao kinafanyika. Maana aliyebeba nguvu za Mungu hafanyi kazi katika ukawaida, anatenda hali ambayo watu hawaamini kama inawezekana. Maana sio wewe, unaakilisha Mungu.
Kuna nguvu Mungu amekudhaminia, na naomba ya kwamba tutamani kupokea nguvu. Haleluya. Naombea watu wapokee ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Petro alikuwa na uwezo wasimame, atembee na kivuli chake. Wale ambao ni wagonjwa wakiwekwa, wakiguzwa tu na kile kivuli, watu walikuwa wanasimama, watu wanatembea. Haleluya. Handkerchief zinaombewa na Paul, zikipelekwa wagonjwa, ikiguza mgonjwa, mgonjwa ananyanyuka naenda, kwa sababu ni mtu ambaye amebeba nguvu. Bwana asifiwe sana. So sisi tukibeba nguvu, na mimi nasema ya kwamba utatawala katikati ya maadui zako. Hallelujah. God will raise you in the midst of your enemies. Kwamba watajaribu kukupiga, lakini wanakuta ya kwamba wewe sio mtu wa kuangushwa hovyo hovyo. Yaani ikiachiliwa, skadi ikiachiliwa, ikija kwako inakuja direct kwa sababu uko tupu. But when you are empowered, hata kama ni mchawi ameachilia, akifika mahali huko, unakuta haiwezi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ni Biblia inasema katika Psalms 124 ama ni 130, 124 inasema ya kwamba kama sio vile Bwana alikuwa upande wetu. You need to confirm for me whether it's 124 ama 134, but I think it's 134. Kama sio vile Bwana alikuwa upande wetu, na Israeli waseme, kama sio vile Bwana alikuwa upande wetu, maadui zetu wangetuangusha tukiwa hai. Haleluya. 124. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Haleluya. Kama si Bwana alikuwa pamoja nasi, wanadamu wangetushambulia. Na hiyo ingine 3 inasema papo hapo wangelitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. So watu hawa wanaona ya kwamba kama Mungu hangekuweko wao wangemalizwa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa upande wao, kwa hivyo hata hasira ya maadui ilipowaka haikuwaweza, kwa sababu wamembeba Mungu. Isoma Biblia katika kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka mlango wa 7. Kuna tukio ambalo limetokea. Mungu anamtuma Musa na Haruni waende waongee na Farao ili aachilie wana wa Israeli watoke. Na walipokuwa naenda, Musa alitaka ajue atatumia njia ipi, na ndipo akaambia kwamba watakuwa na Harun. Wacha nisiingie katika detail sana. Na walipoenda mbele ya Farao, Musa na Harun wamesimama mbele ya Farao na kumwambia kwamba tumetumwa, ni lazima waachilie wana wa Israeli. Na tunaona Farao anakuwa kichwa ngumu, na anapokuwa kichwa ngumu, basi Musa anaongea na Harun na anamwambia Harun, hii fimbo yako iangushe. Na Harun alipoiangusha ile fimbo ikawa nyoka. Bwana asifiwe sana. Ilipokuwa nyoka, Farao akaangalia, akaangalia akasema, nyinyi hamjui mnacheza na nani. Nyinyi mnakuja na kanyoka kamoja, mimi niko na forest ya nyoka. Bwana asifiwe sana. Hapa zitakuwa kama forest. Na Farao akaita wachawi wake na akaita fortune tellers wake, hao wanaokaa kiuganga uganga, wachawi waganga, akawaita wale aliofanya kazi na wao, wale ambao walikuwa washauri wake, wale labda walikuwa wanamsomea nyota, hao watu akawaita na akawaambia wakuje, na wakakuja na hiyo tufimbo twao, na wao wakaangusha. Walipoangusha, tunaona na zile fimbo nazo zifanyika kuwa tunyoka. So naona kwa ile ground kumejaa tunyoka na kumejaa na kuna nyoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ghafla ikatokea hii ambayo ilikuwa ni ya fimbo ya Haruni. Bwana Yesu sana. Nasema Haruni, sisemi Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo fimbo haikuwa ya Musa, ilikuwa ya Haruni. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So usije ukahubiria watu ukawaambia rudia hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So ile fimbo ya Haruni ikaweza kumeza vile vinyoka.
Ilikuwa ni altar versus altar, miungu dhidi ya miungu mingine, madhabahu juu ya madhabahu mengine. Bwana asifiwe sana. Lakini kile najua ya kwamba the altar of our God is superior than any other altars. Hallelujah. The altar that we carry, it is so powerful. It is superior than the altar of our enemies. We shall reign in the midst of our enemies. May you receive that anointing. Bwana asifiwe sana. May you receive that anointing. You shall rule. You shall reign in the midst of your enemies. Hallelujah. Nasema hakuna madhabahu ya mchawi itakayoinuliwa kinyume na wewe itakaweza kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaona vile vinyoka vimekaa pale, vile vinamezwa na ile fimbo ya Harun, tunamezwa, tunamezwa, tukamezwa, tukamezwa. Wazee naona wamekondoa macho. Unajua kuna mambo inafanyika unashindwa, kwa maana wao walikuwa wamejichocha vizuri na walikuwa najua kwamba Musa na Haruni kisirani yao tunataka tumalizane na wao leo, lakini hawakujua wanaenda kukabiliana na nani. Hawakujua hao watu kuna madhabahu iko nyuma yao. Haleluya. Ninaona wazee waliokuja pale na fimbo zao, lakini baada ya ibada walirudi mikono mitupu. Bwana asifiwe sana. They were so much humiliated. Wakaibika sana mpaka hata anashindwa, mfalme anashindwa, hawa ni watu wa aina gani sasa? Maana naona kulikuwa na aibu kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Watu wamekuja wamebeba fimbo zao, wanakuja kukabiliana na Musa, alafu anarudi, hakuna mtu alirudi na kitu mkononi. Naongea ya kwamba we carry power. Bwana asifiwe sana. Tamani kutembea na nguvu ya kwamba wakirusha, wewe ukirusha yako inamaliza. Haleluya. Kile ambacho kimeachiliwa kukumaliza inakuwa na effective. Maneno yanayoachiliwa kwenye kinywa cha maadui. Na nikasema ya kwamba saa zingine unatafutwa na watu wanaketi mahali na jina lako linatajwa, na likitajwa inakuwa unanenewa maneno, lakini kwa sababu kuna kitu umebeba, hata yale maneno yakinenwa hayana uwezo juu ya maisha yako. Haleluya. Yaani inafika ni kama mahali pameteleza, ikifika ni ya kwamba inateleza, unakuwa kama mtu amevaa bulletproof, ya kwamba hata ukirushiwa hizo risasi zao haziwezi zikapenya. Bwana asifiwe sana, kwa sababu umevikwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Sijui kama umenielewa. Nimesema kama hao wapendwa walikuja na fimbo. Sasa wengine kama walikuwa wamezoea kujishikilia na fimbo, sasa labda wengine waliendelea wakishikiliwa kwa sababu hawakuwa wale, naamini kwamba walikuwa ni wazee wazee mpaka wanaruhusiwa kutembea na fimbo. Naamini walikuwa ni watu walikuwa labda wamesonga miaka, lakini jioni wakirudi nyumbani, na mimi naamini vile Farao alikuwa mkatili, wale jamaa lazima waliandikiwa viboko. Ninaona labda waliandikiwa viboko, waambiwa kwamba hamwezi hivyo, ninawalipa, maana walikuwa wanalipwa. Amen. Wakienda kupokea huo ujuzi ni gharama ilikuwa inagharamikiwa, alafu sasa wanakuja wanaangushwa na mtu mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It is not about the quantity, it's about the quality. You are a person of quality. You are a person of substance. Wewe si mtu wa hivi hivi. So my desire is that as a church tunastahili tutembee tukiwa na nguvu za kiungu. Hatubaki kuwa watu tu wa kawaida. Haleluya. Na nikasema kwamba hizi nguvu lakini ina gharama yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina gharama yake kuipokea katika jina la Yesu Kristo. Na nikasema siku ile ya kwamba tunaipata kupitia the new birth, ya kwamba tunapookoka tunapokea huo uwezo, tunaanzia kupokea huo uwezo mahali pale katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na ingine ambayo inatupatia access ya kuweza kupokea hizi nguvu ni kitu tunaita prophetic company. Prophetic company, ya kwamba unajishikanisha na wapako wa mafuta wa Mungu. It's a contact with anointed men of God. Na hii ya kwamba ni ushirikiano wa wewe Na mtu wa Mungu. Amen. Kuna kushirikiana na anointed man of God. So anointed man of God is a prophet or a spiritual leader chosen to deliver God's message. That's a man of God. It's a prophet. Yani tunapoongea juu ya mtu wa Mungu ni nabii or a spiritual leader au kiongozi wa kiroho ambaye amechaguliwa na Mungu kuachilia ujumbe wa Mungu, kuachilia habari njema kwa watu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So kuna hali ya kuweza kutambua, au nianze na hivi, kuna hali ya kuweza kutambua kuna mtumishi wa Mungu au kuna mchungaji. Naamini ya kwamba hiyo itaeleweka kwa rahisi, ni mimi na nyinyi, ya kwamba kuna mchungaji ambaye ninamtambua as my prophet. Na nirudie niseme ya kwamba it's only that grace that you honor that can work on you. Hiyo neema ambayo umeiheshimu inaweza ikafanya kazi. Unatafuta jinsi ya kujishikanisha na hiyo neema, jinsi ya kusafu hiyo neema, jinsi ya kuwa na ushirika wa karibu na huyo mtumishi wa Mungu, na unamtambua kama mtumishi wa Mungu, namtambua akiwa nabii wa Mungu. Na unapokuwa na hiyo, ndio tunaita prophetic company, yani mnakuwa mnashirikiana, kuna hali mnashirikiana, kuna hali mnashikana. Haumuoni tu kama mtu wa kawaida, lakini unamwona ya kwamba na mtu huyu kuna kitu amebeba. Bwana asifiwe sana. Elisha anapokutana na Eliya, Biblia inasema ya kwamba Eliya alimkuta Elisha alikuwa shambani akilima, akatoa vazi akamwachia, akamguza na lile vazi, na yeye ndani yake akahisi kitu ya kwamba huyu mtu sio mtu wa kawaida, na kuanzia hapo akaamua kufuatana na Elisha na Eliya, na akamtumikia Eliya kwa siku nyingi, kwa muda ambao aliweza kumtumikia. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba hata alikuwa anaosha mikono ya Eliya. Elisha alikuwa anaosha mikono ya Eliya. Acha tuangalie katika 2 Kings chapter 3. Wafalme wa Pili mlango wa 3 mstari wa 11. Tusome katika hicho kifungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwa, I mean Second Kings. Biblia inasema hivi, lakini Yehoshafati akasema, je, hakuna nabii yoyote hapa wa Bwana ili tumweleze yeye shauri la Bwana? Akajibu, mtumishi mmoja wa mfalme wa Israeli akasema, yupo hapa Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akimumiminia maji juu ya mikono yake Eliya. Blessed be the name of the Lord. So tunamwona Elisha alikuwa ameenda katika kiwango kingine, ya kwamba kuna ushirikiano alifanya wa karibu sana na kuwa pamoja na Elijah. Alimwelewa Elijah ya kwamba kuna neema amebeba, kuna mafuta amebeba, na mtu huyu nikiweza kutengeneza ushirikiano wangu na mimi, najua kwamba maisha yangu haitakuwa ya kawaida. So aliona yale ambayo Mungu alimtumia Eliya kuifanya, na akatamani mambo yale, na akanyenyekea sana, akaheshimu yale mafuta sana. Ndio Biblia inasema ya kwamba hata saa zingine kumuosha mikono, alikuwa anamuosha mikono, kuna kiwango alikuwa amemheshimu. So yeye hakumuona tu kama mtu mwingine, lakini aliona mafuta yaliyokuwa ndani ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ni vizuri tuelewe ya kwamba mtu wa Mungu unaweza ukamwangalia na pengine ukaona kuna mapungufu fulani, kuna weaknesses fulani. Inawezekana kwa sababu yeye ni mwanadamu, kwa sababu jambo moja ninajua na Mungu ni ya kwamba yeye hutumia vyombo vidhaifu ili akaweze kujitukuza, ili akaweze kujulikana. So kile kiko ni ya kwamba, mpendwa, ni wewe utambue ya kwamba kile ninatamani Ni kile huyu mtu amebeba, not how he is, but what he or she carries. You need to honor that. Bwana asifiwe sana. Kile amebeba, hicho ndicho nacho kitamani, hicho ndicho nacho kiheshimu, kwa sababu kuna jambo amebeba. Saa zingine unaweza akaonekana, saa zingine mtu kama Eli alionekana kama hayuko sana kiroho, lakini kwa sababu ya mambo ya nyumba yake na watoto, lakini kile kiko ni ya kwamba kuna mafuta alibeba. Bwana asifiwe sana. According to the book of 1 Samuel chapter number 1 and verses number, nataka tusome pale pia hiyo 1 Samuel chapter 1 verses 14. Hallelujah. Kuna kitu nataka nielezee pale, tutasoma mpaka verse 17. Wakafanya maisha yao kuwa, hiyo ni ipi? 1 Samuel chapter 1 and verses number 14. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza na mstari wa 14 ndio tunaenda kusoma. Ndipo Eli akamwambia. Eli alikuwa ni kuhani na Hana alikuwa akiomba ili apate mtoto, so wamekutana pale hekaluni akiomba. Stori ile tunaielewa vizuri. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hadi lini? Achilia mbali divai yako. Verse number 15 inasema, Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Verses number 16. Usidhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuungua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Mstari wa mwisho verse 17. Ndipo Eliya akajibu akasema, nenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Blessed be the name of the Lord. Nataka tuangalie kisa cha huyu mama ambaye anaitwa Hana. Amekaa miaka mingi hajapata mtoto, na amekuwa akiomba na alikuwa akimulilia Mungu kwa sababu mke mwenzake ambaye alikuwa anaitwa Penina alikuwa na mdhihaki na kunena mambo mengi sana kumchafua. Labda kuna maneno alimuita, majina alimuita, labda we ni tasa na nini, umekuja hapa nini, mambo mengi, na ikainua uchungu ndani ya Hana. So Hana kila wakati alikuwa mtu wa maombi, akawa akimulilia Mungu alipokuwa anaenda kwa ibada, na maisha ikaendelea, na akawa akiomba. Na sehemu ambayo tumesoma tunamwona wako pale hekaluni na anaomba, na mtumishi wa Mungu Eli ako pale. Na Hana alipokuwa akiomba, kukaanza kuwa na conversation kati ya Eli na Hana, na Hana akafungua kinywa chake na akamwelezea Eli kile anachoombea. So Eli, usione ya kwamba ni kama mimi nimelewa, unaona kama mimi ni mlevi saa mapema au masaa haya. Mimi sio mlevi, mimi ni kuomba, ninaomba. Na Eli akasikiliza kile kisa, na nashukuru Mungu kwa sababu kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, blessed be the name of the Lord, Eli akatamka maneno, na yale maneno yalibeba nguvu. Haleluya. Maneno aliyoyatamka chini ya hiyo neema ya kuwa kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni kuhani. Biblia inasema ya kwamba ndipo Eli akajibu akasema, just very simple words, akasema ya kwamba nenda kwa amani. Hiyo ni jambo moja, maana aliona yule mama hana amani. Nenda kwa amani. Jambo la pili, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. They are just very few words, but they carry power. Hallelujah. Tumbo iliyokuwa imekaa miaka mingi imekataa kupokea mtoto, lakini ilihitaji tu mtu wa Mungu, nabii wa Mungu. Hallelujah. Mtu mmoja akasema ya kwamba your prophet, your prophet.
Ilihitaji mtu wa Mungu asimame na atamke maneno kwa uchache tu na kusema ya kwamba dada, enenda na amani. Na sio hivyo tu, Mungu wangu akujalie haja yako uliyomuomba. Hicho umekuwa ukiomba kwa hiyo miaka yote, labda ulikuwa unafunga na kuomba, saa ingine unaomba maombi, labda akienda hekaluni anaomba maombi mengi sana, lakini hii ikawa ya kitofauti. Amen, haleluya. Na nashukuru kwa sababu naye alipoambiwa aende, Biblia inasema ya kwamba alipoenda tu siku hiyo hiyo alipokutana na mume wake Elkana, Biblia inasema ya kwamba kuanzia hapo na huyu mama akapokea mimba. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Maana kuna situation zingine inahitaji tu inenewe na mtu wa Mungu under the anointing. As far as you honor that grace, that grace will work on you. Bwana asifiwe sana. Yeye hakuamua. Unajua ukiangalia ili ukisoma huko mbele sijui ni chapter 2 utakuta akisema ya kwamba huyu mzee hata alikuwa ameanza kupungukiwa hata saa ingine na kuona, na ukiona mtu ambaye anafika hali hiyo ujue kwamba saa ingine hata memory labda haikuwa sawa, hata mahali alikufia unasikia kwamba alianguka kwa kiti tu akafa, maana alikuwa mnono tena, alikuwa ni lipande la mtu. So unaangalia hata hizo sura kwa nje hazionekani kama ziko. Bwana sio sana, ni huoni kama kuna kitu amebeba. Unajua physically unaweza sasa huu, lakini huu unaona hii ni kula tu hii hapa. Nataka mtu ambaye amefunga amekonda, hiyo ndio tunajua kwamba huyu amebeba Mungu huyu. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye he spoke a word under the anointing. Hallelujah. Na ukisoma hiyo mistari mingine, huo mstari mwingine unasemaje? Naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Bwana asifiwe sana. Naye alinena maneno ya hekima. So alikuwa anamaanisha kwamba na hiyo maneno umenena mimi nimeyapokea. I think that was the meaning ya kwamba hiyo ni maneno yangu, maneno yaliyotamkwa na mtumishi wa Mungu. Hana akayabeba yakawa sehemu ya maisha yake, naye akasema, mjakazi wako naone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukuwa na huzuni tena. So huyu mama kama alienda na akali, na maana ya kwamba hata alikuwa hakuli, alikuwa amefunga. Haleluya! Na uso wake haukuhuzunika tena, huzuni iliondoka, amani ikarudi. Na mstari huo mwingine, amani ikarudi. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaomba mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Blessed be the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama nitakuwa nimeongea vibaya, lakini naonekana kwamba yani Elkana alipiga one touch. Tap. Bwana asifiwe sana. Aliashiria risasi. Hakutumia, sidhani kama alitumia risasi mbili, kwa risasi hii. Haleluya. Hizo siku zingine sijui alikuwa akifanyaje, lakini naona siku hiyo, Bwana asifiwe sana, kuna kitu Mungu ameachilia, ilihitaji just one bullet, mama akapokea mimba. Haleluya. Na mimba aliyopokea sio ya kamutu hoehahe. Eh? Bwana asifiwe. Hiyo risasi ilikuwa kali sana because it was under the anointing. Hallelujah. It was under the anointing. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mama anasikiza huko ndani, anasikia huu mzee leo sijamzoea katika design hii. Leo amekuja design nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana naamini ya kwamba hata mzee naye he was under the anointing. Haikuwa mchezo wa hivi hivi. Hallelujah. Ninaongea juu ya prophetic company. Bwana asifiwe sana. Yule mama akajiunganisha na Eli, na alipojiunganisha na Eli, Eli akatamka, na alipotamka naye mama akapokea ile maneno, mjakazi wako apokee kama jinsi ulivyosema. Na Biblia inasema kwamba na wakiondoka kwa ibada kule ambao walikuwa wameenda Shilo na wakarudi nyumbani kule Rama, walipofika, Biblia inasema ya kwamba na Elkana akakutana na mke wake na mke wake akapata mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya hapo it is another story. Haleluya. Kukazaliwa mtu ambaye siye tu mtu wa kawaida. Samueli ni baadhi ya watu ambao walitembea kwa ishara na miujiza na mambo makuu, akawa na uwezo wa kumiminia hata wafalme mafuta kwa sababu ya kufanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kukafanyika kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba people are made through graces. Kwa hivyo ni ya kwamba watu wanatengenezwa kupitia neema. Kuna mstari nilikuwa nisome pale lakini naona ni mrefu na utatuweka na sitaki tukaweze kuchelewa sana. Amen. Na ya point nyingine ambayo nitasema itatupatia access ya kupokea nguvu, it's giving. There is power in giving. Hali ya utoaji wetu ni wa muhimu sana. Giving is a weapon. We give life and we get life. Yohana mlango wa 10 na mstari wa 17. Hii watu tutasoma. Yohana 10 na mstari wa 17 ni ya kwamba ni hali ya kutoa. Na anasema ya kwamba giving is a weapon. Ni silaha. Ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili nitwae tena. Anasema Baba ananipenda kwa sababu mimi nimetoa uhai wangu na ili nikaweze kuupokea tena. Which means ya kwamba, nisemeje, tumie statement ya kwamba you give what you have in order to receive what you don't have. Na ya kwamba that is making sense. You give what you have in order to receive what you don't have. Nisome 1 Kings chapter 17, Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Pale katika hiyo Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Amen. Na mstari wa 7. Nimeeleweka? 1 King chapter 17. Hizo numbers, okay, sawa. Sawa. So nitasoma soma kifungu kirefu kidogo, tunaanzia mstari wa 7. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Tuendelee. So utanikimbiza. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie mwenyewe na mwanangu tule, kisha tufe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujitengenezee na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaongea juu ya nguvu, that power tunaoipokea. Sema ya kwamba kuna mambo utaweza kuyasuluhisha katika maisha yako. Kumbe kile kinahitajika ni upande au ufanye kitu ili Mungu akaweze kuachilia neema ya kusababisha hicho nacho pingana nacho kikaweze kukuondokea. Kwa hivyo Biblia inaelezea kuna huyu mama wa Sarepta, na tumeelezewa ya kwamba alikuwa katika hali ya ushoshore, hana chakula, njaa imekuwa nyingi pale katika ile nchi. Na Biblia imetuelezea kwamba Eliya amemtokea na akamwomba maji, na alipokuwa anaenda kuleta maji akaambiwa, hapana, uniletee kamkate nikaweze kula. Maana alikuwa ameelezea akasema ya kwamba hapa tuko hali hapa ni mbaya, hata hapa ni kaunga kidogo imebaki, sijui na tumafuta, nataka tupike tu, tukishamaliza kula hii tukila ni mwisho, yaani tukila sisi tufe kulingana na yeye. Amen. Kwa hivyo anaamini ya kwamba ukila utakufa. Lakini sasa naye amekuja na ujumbe mwingine, anamwambia hiyo usile kwanza, nipatie mimi nikule. Sasa mama anashangaa, anashindwa kwamba mtu wa Mungu ako jinsi gani? Sasa badala anihurumie mimi sina chakula, ajue nitapataje chakula, sasa ananiitisha hata hii ambacho niko nacho. Hii haimake sense. Bwana asifiwe sana. Na ndio nikasema ya kwamba people may argue with the formula, lakini they cannot argue with the results. Bwana asifiwe sana. Ni kweli mama ameleta mabishano, naona ya kwamba hii haiwezekani na hii ni ngumu, na ni kweli kwa macho ya kawaida ni ngumu, haiwezekani, haiwezekani. Na itakuwaje wewe na ni mtu wa Mungu na mimi ni mama maskini niko chini, alafu unaniitisha hii kamkate kamebaki, na nimekuambia hii kamkate nika just one meal, tukila mimi na kijana wangu alafu tufe na sisi tutasahaulika. Lakini namwambia lete. Nashukuru Mungu kwa sababu yule mama ilifika mahali akatii. Haleluya. Na akaachilia kale kamkate, na ilipoangukia mikononi mwa Eliya ilianguka kama mbegu. Bwana asifiwe sana. Kumbe yule mama hakujua kwamba kile alikuwa amebakiza ni mbegu, maana ukila mbegu utakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. So afadhali uhifadhi mbegu, maana ukiipanda mbegu itakutolea mikate, maana wakati mbegu itakapochipuka itakuwa na mkate na itakuwa pia na mbegu. So mbegu ina nguvu sana kuliko mkate. Geukie jirani yako, mbegu ina nguvu kuliko mkate. Bwana asifiwe sana. So kile ninasema ni ya kwamba you give what you have and you receive what you don't have. So yeye alitoa kile ambacho alikuwa nacho, na kuanzia hapo under the anointing ambayo ilikuwa juu ya mtu wa Mungu, na akanenenea ule mkate na ile mafuta kidogo. Biblia inasema ya kwamba kuanzia hapo kwa njia za kimiujiza miujiza, maana niseme ya kwamba aliyepokea nguvu haubaki kuwa mtu wa kawaida. Amen. Na nakuambia kwamba usibaki kuwa mtu wa kawaida. So alipoombea ule mkate na ile mafuta, Biblia inasema kuanzia hapo kapu halikukosa chakula, nyumba haikukosa chakula, haikukosa mikate na haikukosa mafuta. Kwa miaka hiyo ingine yote, au kwa hizo siku zingine ambazo zilikuwa mbele, yule mama na mtoto wake na hata Eliya hawakukosa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. So nasema ya kwamba through giving ambao yule mama alipeana, kuna kitu alipokea katika maisha yake. So naona ya kwamba mikate iko mikononi mwake kwa sababu alikubali kutoa. So it is good to be givers. Amen. Mara nyingi tunashikilia na kile umekataa nacho, kumbe ni mbegu, na unaenda kula hiyo mbegu, na hiyo mbegu ukila, mpendwa, utakufa. Ndio maana yule mama anasema kwamba nikila nitakufa, maana watu wakila mbegu huwa wanakufa.
Naamini ya kwamba zote tunaelewa hii mifano. Sisi ambao tulikulia kule vijijini, hata mama zetu wakati wa kuvuna mahindi wanapoweka zile zingine kwa gara, lakini kuna zingine zilikuwa zinafungwa na yale maganda yao, zinafungwa mahindi mawili mawili, alafu inaning'inizwa mahali juu ya dari. Ikikaa hapo saa ingine hata labda inashambuliwa na moshi. Sasa hiyo hata kama kwa gara chakula kitaisha, mahindi itaisha. Afadhali mulale njaa, lakini yale mahindi yasiguzwe, maana najua kwamba mkila ile huo utakuwa mwisho wenu. Bwana asifiwe sana. So seed has a value. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo mama atahakikisha kwamba hii ni ya kupanda, na ikifika wakati wa kupanda inapandwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So nasema ya kwamba we receive power through giving. We receive power through Holy Communion. We also receive power through Holy Communion. Holy Communion carries power. Bwana asifiwe sana. Maana katika Holy Communion tunasherehekea kufa na kufufuka kwa Yesu. Na hapo ndio sehemu sisi kama kanisa ushindi wetu ulipatikana kwa Yesu kuangikwa pale msalabani, kwa kupigiliwa misumari, kwa kudungwa na mkuki na akafa. So alipofanya sherehe hii na wanafunzi wake in the last supper, yeye alikula na wanafunzi wake, na alipokuwa anakula na wanafunzi wake akawa akijaribu kuwafunulia waelewe ya kwamba mkate umekuwa ni mwili wake na ile divai imekuwa ni damu yake. Bwana asifiwe sana. Na inakuwa na nguvu. Kuna watu wanapokea Holy Communion na wakipokea mara hapo watu wanapona. Kuna magonjwa huwa watu wanapona wakati wa Holy Communion. Bwana asifiwe sana. So ni jambo la kuheshimu sana. Ibada ya Holy Communion ni ibada ya kuheshimu sana. Matendo ya Mitume 2 na mstari wake wa 42. I think that will be the last verse. Matendo ya Mitume 2 na mstari wake wa 42 ambao inaelezea vile mitume walienda nyumba kwa nyumba, wakawa wakidumu katika mafundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Amen. So walipokuwa wanafanya mambo haya mengine, ni ya kwamba pia katika kumega ule mkate ilikuwa ni sehemu ya ibada yao. Walipa kipaumbele, waliheshimu sana. So nasema ya kwamba usidharau sehemu ya Holy Communion, kwako ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ina umuhimu sana. So mchana wa leo ninaona nifikishe hapo. Bwana asifiwe sana. Lakini nasema ya kwamba Bwana akikutia mafuta, you shall reign, you shall rule in the midst of your enemies. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So nataka tu tusimame kaweze kuomba na wewe. Ngiomba tusimame kaweze kuomba na wewe mchana wa leo katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. Kwa hapo nasikia kwamba Bwana, mimi natamani nipokee hizi nguvu. Natamani tu nisibaki tu kuwa mtu wa kawaida. Wacha kitu kionekane na watu wajua kwamba nimebeba suluhisho. Kuna kitu nimebeba. Wakati mama moja amefariki katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mama moja anaitwa Dorcas amefariki. That's Acts chapter 9 from verses number 36 hapo. Na huyo mama amefariki, lakini watu wakaulizana na wakasema, hapana, tunajua kuna mtu mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Peter, na Peter akija hapa akiombea huyu Dorcas, akimwombea huyu mama, huyu mama tunajua kwamba atafufuka. So Peter alikuwa, watu hawakumuona Peter tu kama mtu wa kawaida. Watu walimuona yule Peter ya kwamba alibeba uwezo wa kiungu. Watu waliona Peter amebeba uwezo wa kiungu. Ndio maana Dorcas alipokufa, wao wanasema aitwe, na ni kweli Petro alipoitwa akaja na akaingia kwa chumba. Alipokuwa anakuja, ni kweli watu walianza kuelezea ametufanyia hivi na hivi. So wanaona ya kwamba mpendwa huyu hastahili kufa, hastahili kufa. Huyu tunatamani arudishwe katika uhai. Na dipoza ilihitajika mtu wa Mungu aje atamke maneno ili Dorcas akaweze kuinuka, ili Dorcas akaweze kufufuka. Lakini kwa sababu alikuwa mbeba mafuta ya Mungu, Biblia inasema ya kwamba alipoenda katika ile chumba Dorcas alikuwa, alimwombea na Dorcas akainuka, akafufuka kutoka kwa wafu. Praise the name of the Lord. Kanisa ninatamani tupokee. Biblia inasema ya kwamba nasi tutapokea nguvu akisha kuja juu yetu huyo Roho wa Bwana, na tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu anaposhuka juu yetu kuna nguvu za kiungu zinaachiliwa katika maisha yetu. Inakuwa maneno yako yanakuwa na uwezo mkubwa, mikono yako kuwekelea mtu ina uwezo mkubwa, presence yako katika maeneo fulani watu wanahisi ya kwamba kuna nguvu zisizo za kawaida, kuna presence hapa tunasikia isiyo ya kawaida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kumiminia watu nguvu. Inategemea katika matarajio yako, jinsi unavyotarajia, maana Mungu huangalia moyo wa mtu. So naamini ya kwamba katika ibada ya mchana wa leo, wacha iwe ni ibada ya watu kupokea nguvu, ya wewe kupokea nguvu za kiungu kutoka juu. Bwana akukumbuke na achilie nguvu hizo za kawaida, utembee katika uwezo wa kiungu. Hautatembea katika hali ya kuwa chini, lakini wewe utatembea katika upeo wa juu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naomba tukaweze kuinua mikono yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Kama kuna mtu anasikia kwamba anaweza akafika hapa mbele, ninaweza niombe pamoja na wewe.